Kumtaja Yesu Kristo. Nimefanya biashara miaka 25. Miaka 25 maana yake kuanzia mwaka 91 mpaka mwaka 2014, 15 mpaka 2015. Sikiliza nikwambie kitu. Ukimkubali Yesu, watu hawatajua kama mkubali Yesu, kama mnamtii Mungu, kama mnafanya nini. Wafanyabiashara wenzangu shida yao ilikuwa ni moja, waliamini kuna dawa ya hali ya juu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini Yesu Kristo nimemkubali kupitia maandiko haya matakatifu. Mungu nimekubali kupitia maandiko matakatifu. Na ninawaambukiza watu wote na niliwaeleza watu wote. Kwa sasa wanakubali ya kwamba Mungu ana nguvu. Ukimpenda Mungu, Yesu alisema ya kwamba ukinikubali mbele za watu na mimi nitakukubali mbele za Baba. Ukinikataa mbele za watu na mimi nitakataa mbele za watu. Kwa hiyo bado tuna nafasi nzuri ya kumkubali Yesu, ya kumkiri Yesu, ya kumwona Yesu, ya kumtafuta Yesu, ya kufanya yaliyo mema machoni pa Mungu, pamoja na machoni pa watu. Sasa basi, kumbuka ninapokwenda kumalizia, Yesu Kristo mwenyewe, kumbuka Yesu Kristo mwenyewe anapozungumza jambo hili anatuonyesha ya kwamba kuna watu unaokaa nao, kuna Wahivi, kuna Wayebusi unaotakiwa ukae nao, unaoishi nao, yafaa uwaondoe, yafaa pia usimame, hawa hawa wabadilike, wabadilishe. Maana Mungu alimwambia Musa kwamba katikati mimi nitakuja katikati yenu, mimi nitakuja kuambia kwamba mkiwaondoa haraka haraka hao watu, wanyama watawala. Kwa hiyo waacheni, mtawaondoa taratibu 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 taratibu, halafu mkisha waondoa, basi mimi nitakachofanya nitawasaidieni muondoe taratibu hao maadui. Jirani yako hawezi kuwa adui. Kumbuka kule Teta jana tulikuwa tuna askofu wa jimbo, tulikuwa tunaangalia, tunaenda kuangalia kule jirani yetu kule kuna mtu alikaa kwa mapanga, ametoka saa 9, saa 11, 10, 11, anasubiri gari itakapokuja daladala apande aende hospitalini. Tena alikuwa anaumwa jicho. Wakaja boda boda wawili wamekaa pikipiki moja, wakaanza kumtishia yule mama mapanga mabapa, wampiga mabapa, halafu yeye akakimbia. Halafu mume wake sasa ndio akamwambia, ndio akamtishia panga kumkata kichwani. Yeye akapanda kwa sana mwanajeshi mstaafu, akapanda, lakini huku wakakata, yani wakakata panga likaingia ndani paka kwenye mfupa. Walichochomoa wale bodaboda, walichomoa simu ya touch. Walichomoa simu ya touch. Walipochomoa simu ya touch wakaondoka nayo. Walipoondoka nayo walipanda.